Ni siku chache tangu Simba waliweza kumfukuza kocha wao na mzungumzia Patrick Aussems Uchebe katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ikiwa ni taarifa rasmi iliyotolewa pamoja na bodi ya ligi ikiwa imekaa siku kadhaa kuweza kujadili kwa kina kuhusiana na kile kilichochukua nafasi kunako bodi hiyo, lakini pia kieleza kinaga ubaga kuhusiana na maamuzi yaliyofikiwa siku chache zilizopita, ikiwa ni kizungumkuti. Kwa hakika ndivyo ambavyo naweza nikasema, kwa maana kwamba hakuna aliyekuwa akielewa kulia ama kushoto nini ambacho kilichukua nafasi kwa Patrick Aussems Uchebe kuweza kufukuzwa kazi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, watu wengi wakiamini bado alikuwa na nafasi kiongoza kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Licha ya hayo lakini ndio maamuzi yaliyofanyika na bodi na kisha yakachukuliwa maamuzi ambayo ndio yaliyofikiwa mwisho na kuweza kufukuzwa katika kibarua chake ambacho rasmi kiliweza kufungwa Novemba 30 baada ya bodi kutoa majibu na yeye pia kuweza kuweka hadharani kuhusiana na kile ambacho kiliendelea. Lakini licha hilo pia ni kwamba Simba walitangaza kuachana na kocha wao Patrick Aussems wakisema wameshindwa kufikia malengo waliokubaliana awali wakati akisaini mkataba klabuni hapo. Wanasema moja ya masharti yalikuwa kushiriki mashindano ya kimataifa ambayo wametolewa katika raundi ya awali ya mchujo. Lakini licha hiyo kwamba tayari kuna ujumbe mzito ameutoa Patrick Aussems Uchebe wakati akiwaaga wa Tanzania akielekea zake nchi ya nchi ama kwao kwenda kupata mapumziko baada ya kuweza kufukuzwa kazi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambao bado ilikuwa hajamalizana nao katika mkataba, lakini ndivyo tayari mambo yamekwisha na tayari wamefanikiwa kumuondoa kupitia bodi iliyokaa chini ya Senzo Masingiza. Licha hiyo kwamba ujumbe huo mzito naamini natamani kufahamu, nami niko tayari kuweza kukufahamisha kwa kina kuhusiana na nini alichokisema Mo Dewji kwenye hilo, na naamini utakuwa tayari sasa kuweza kupokea kile ambacho nitakueleza. Lakini pia pamoja na ujumbe huu ambao ameweza kuuacha ama kuutoa kwa Tanzania wengi, na naamini pia ameutoa kwenye ukurasa wake wa Twitter ambao umesomeka kwa Kiingereza vyema kabisa ukiwa umeandikwa "Thanks to the fans, thanks to the players for the support. I wish you all the best, but growing Simba must absolutely get ready for the liars and the uneducated people of the board. Now is the time for me to enjoy what is the most important in life, family and sincere people by Tanzania." Kidogo tafasiri ambayo imeweza kuwa rasmi ni kwamba anasema asanteni kwa mashabiki, asanteni kwa wachezaji kwa msaada mlionipa, ushirikiano, na watakieni kila laheri, lakini ni kukuza Simba lazima kuondoka kwa baadhi ya waongo na watu wasio na elimu ya katika bodi. Sasa ni wakati wa mimi kufurahia ambayo ni muhimu zaidi katika maisha, familia na watu waaminifu by Tanzania. Akiwaaga wa Tanzania kwa machozi. Baadhi ya mashabiki naamini wamepokea taarifa hii pia wakiwa hawaamini kile kilichoendelea, ambako naweza ukajiuliza huyu si ndio kocha aliyevuka malengo msimu uliopita? Malengo yao yalikuwa kufikia hatua ya makundi, lakini akawafikisha robo finali. Hawajui kwamba kwenye biashara kuna siku ya faida na hasara pia. Mwenyekiti wa bodi ya Simba Mo Dewji kama mfanyabiashara mkubwa anajua sana hilo. Unadhani bodi ni wajinga? Hapana. Patrick Aussems amekuwa mwathirika wa mambo kadhaa ambayo inabidi yatafutiwe dawa mapema, la sivyo klabu itakwama. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu hakuwa akielewana na Aussems tangu siku ya kwanza walipotambulishwa kwa watafanya kazi pamoja. Maisha yao yote yamekuwa ya kusumbuana na kufuatiana ama kutofautiana, kufeli ila mmoja aharibiwe. Mara nyingi amekuwa akilumbana na kocha Patrick Aussems kuhusu mambo ya kiufundi ya timu. Mfano ni tukio la Novemba 3, 2019 kwenye mchezo wa VPL dhidi ya Mbeya City. Meneja alibishana na kocha kuhusu mabadiliko katika dakika 79 pale Aussems alipotaka kumuingiza Deo Kanda kuchukua nafasi ya Ibrahimu Aji Migomba, huku Rweyemamu akitaka aingie Dilunga. Aussems akishinda matakwa yake ya Kanda akaingia. Mungu si Athuman, Kanda akafunga bao. Aussems akamgeukia Rweyemamu kwenye benchi na kubania pua huku akisema Dilunga Dilunga kama ishara ya kumbeza kwa yale malumbano.
Meneja anabishana vipi na kocha kwenye swala la mabadiliko ya mchezaji? Ni bora hata angekuwa kocha msaidizi, ingeeleweka kidogo. Rimam pia amekuwa akilumbana na kocha kuhusu kuwaweka bench Saidi Ndemla, Ibrahim Ajib na Beno Kakolanya, akiamini katika nafasi zao kwa sasa wako vizuri kuliko wanaopewa nafasi hiyo. Mlevi wa mwaka jana si sawa na mlevi wa mwaka huu, ni kauli yake akizungumzia Clatous Chota Chama. Mahojiano yake ya Novemba 27 kwamba aliwaita afisa mtendaji mkuu na kuambia ataikamua nafasi ya kocha mkuu kwa sababu Aussems amesimamishwa ni ya kufikiria kidogo. Hii ni kutokana na mfululizo wa matukio yanayomkuta bwana huyu. Safari yake ya ukocha ilianza Ndanda Football Club akiwa msaidizi wa Amri Said 2013 2014 wakati wa harakati za kupanga ama kupanda ligi kuu, lakini baadaye Saidi akaondoka na kumwacha Kitambi kama kaimu kocha mkuu akisaidiana na Ndanda kupanda 2014, lakini hakuhudumu naye tena katika ligi. Machi 2015 Kitambi akitarajiwa na Azam FC kuwa msaidizi wa kocha raia Uganda George Bastin Simbe, lakini mwisho wa siku msimu Simbe akaondoka, yeye akabaki akawa msaidizi wa Stewart Hall ambaye waliondoka naye kwenda AFC Leopards ya Kenya 2016. Huko Hall akaondoka, yeye akabaki kama kaimu kocha mkuu, akaja na timu hiyo Dar es Salaam kwenye mashindano ya SportPesa 2017, unaikumbuka hiyo. Na sasa imemtokea tena akiwa Simba. Kitambi amekuwa na bahati mbaya ya makocha wakuu kuondoka kisha yeye akabaki na kupewa timu. Moja ya sababu zinazotajwa katika kuhalalisha kuliwa kichwa kwa Aussems ni kuchangia kwake kushuka viwango cha baadhi ya wachezaji. Tuhuma hii hailengi katika mbinu zake za ufundishaji bali maisha yake kambini. Aussems amekuwa kocha anayependa kujiachia sana baada ya kazi. Vijana wa mjini wanasema kazi na bata ndiyo bata batani. Inasemekana hufanya starehe mbele ya wachezaji na kuwasababishia watamani kufanya kama yeye, na ndo kisa cha kuharibikiwa. Wachezaji kama Jonas Gerald Mkude, Chama, Pascal Sejiwawa wamekuwa marafiki zake wakubwa kwenye mitoko ya mabata. Mbaya zaidi, kocha huyo alikuwa haambiwi kitu kuhusu wachezaji hao ambao wamekuwa wakilalamikiwa kushuka viwango. Chama na Mkude walikosa safari ya kanda ya Ziwa kwa sababu ya kujiachia sana usiku, safari ya kuchelewa kuamka na kushindwa kusafiri. Mbaya zaidi, hawakulala kambini, walikuwa kwenye bata zao, lakini kocha kuchukua hatua kali dhidi yao kwa sababu anachokifanya yeye hufanya na wao pamoja. Wachezaji waliosajiliwa Simba kutoka Azam Football Club: nahodha John Raphael Bocco, kipa Aishi Manula, Kiraka Erasto Edward Nyoni na Shomari Kapombe wamekuwa wakijitenga sana wenzao. Hata safari uwanjani hutokea kambini, mara nyingi hawapandi basi la timu, wao huenda magari yao binafsi. Hali hii imekuwa ikifumbiwa macho na kocha Aussems, kisa wachezaji wengine kutokuwa na furaha nayo na kulalamikia kwamba hawa jamaa wanaleta uwazam wao hapa Simba. Inasemekana tangu siku ya kwanza Masingiza alitaka kuleta watu wake kwenye benchi la ufundi la Simba. Aussems alimshtukia hilo. Alishawahi kumwambia msaidizi wake Dennis Kitambi kwamba hapa tuna maisha marefu. Masingiza anataka kuwaweka watu anaowaamini ili wamfanyie kazi naye badala yake badala ya kina Aussems ambao waliongoza timu kupata mafanikio makubwa msimu uliopita. Katika kufanikisha mpango wake, amekuwa akitumia ombwe la kimfumo ndani ya klabu hiyo kumtengenezea jambo lake. Naye baada ya kuona watu hawa hawawezi kufanya nao kazi, akataka kuwapa ushirikiano wote, akawa anawasiliana na bosi Mo moja kwa moja. Bwana Masingiza akapata sababu kwamba ananidharau mimi bosi wake, kwa hilo siwezi kufanya naye kazi. Bosi mkubwa Mo Dewji akaona kuna mashiko, kwa sababu wakati mwingine anaelezwa mambo ambayo yalitakiwa yaishie kwa CEO. Akaona kocha huyo ana shida. Ni mjumuiko wa mambo ambayo ni mengi mengi madogo madogo ndio yaliyokamilisha safari ya Patrick Aussems kuondoka Simba, lakini kuondoka kwake lazima kuwe na somo kwa Simba. Tazameni kwa kina, oneni kwa jicho jingine. Je, ilishindikana kuyafanyia marekebisho na kupata suluhisho kwenye hili?
Leo hii tumefikia mwisho na inawezekana ndo mwisho wa lala salama tena kwa Patrick Aussems akiwa ameondoka nchini Tanzania, akituma ujumbe wake huu uliosomeka hivi: Thanks to the fans, to the players for the support. I wish you all the best, but to grow Simba must absolutely get rid of the liars and uneducated people of the board. Now is the time for me to enjoy what is the most important in life, family and sincere people. By Tanzania. Tafasiri isiyo rasmi sana, nasema asanteni sana mashabiki, kwa wachezaji, kwa msaada na ushirikiano mkubwa. Nawatakia kila laheri, lakini kuikuza Simba lazima kuondolewa kwa baadhi ya waongo, watu wasio na elimu kwenye bodi. Sasa ni wakati wangu mimi kufurahia maisha ambayo ni muhimu zaidi katika maisha yangu, familia na watu waaminifu. Akisema bye Tanzania, heri ya kuonana. Hiyo ndo Patrick Aussems anavyokamilisha ratiba yake, lakini pia safari yake ya kuwa Tanzania akiwa ameweza kuhudumu kwa muda fulani akifanikisha Simba kutoa kombe la msimu 2018-19, lakini pia kutinga hatua robo finali klabu bingwa barani Afrika. Moja kati ya safari alizozifanya vyema kabisa hapa nchini kwetu Tanzania kwenye soka letu, na mimi hatosahaulika kwa haya makubwa aliweza kujitahidi kuyafanya. Kwa mahakika Aussems Patrick ndiye kocha wa Simba pia aliyepata mafanikio kwa muda mfupi licha ya changamoto kadhaa wa kadha alizozipitia. Yote kwa yote ni kualike panapo majaliwa, wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu, katika taarifa zetu mbalimbali kama hizi, katika uchambuzi wa kina, maelezo, taarifa pamoja na haya mbalimbali, ikiwa ni baadhi ya sababu pia nimeweza kukuwekea bayana zinazotajwa kuwa inawezekana ndizo zilizomuondoa Patrick Aussems Uchebe katika nafasi yake ya ukocha kuweza kuitumikia Simba Sports Club. Mimi nawe tuungane wakati mwingine tena. Mimi naitwa Kevin Novati. Hii ni taarifa niliyoweza kukuletea kupitia hapa katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa zetu kwa undani kuhusiana na habari za kimichezo zinazojiri kila wakati Tanzania na nje ya Tanzania kwa kina zaidi, na mimi nimeweza kufahamu yale ambayo yameweza kuchukua nafasi kote ulimwenguni bila kikwazo cha aina yoyote ile. Mimi na wewe, naamini una nafasi kubwa sana kuacha maoni yako kwenye hili, lakini pia una nafasi kubwa sana kuweza kusubscribe kama bado, lakini kama tayari nikwambia nashukuru sana, na kama hujabonyeza alama kengele fanya hivyo kwa ajili ya kuwa sehemu salama ya wale wanaopokea taarifa zetu hizi mbali mbali. Mimi ni Kevin Novati.